All the way from Des Moines, Iowa. My name is Amisi Hassani bin Tygo Alo Bochwana Nyatona MMS Mbarukutunshwalal. Karibu sana kama ndo mara yako ya kwanza kuclick kwenye YouTube channel yangu. Jina langu ni Amisi Hassani bin Tygo. Tafadhali subscribe, share, like na comment. Na karibu sana kwenye hii YouTube channel. Leo ningependa kuzungumzia kitu kimoja ambacho kinaweza kikakuja kusaidia katika maisha yako ya kila siku, kesho na kesho kutwa. Moja kati ya kitu ambacho kinaweza kuja kubadilisha maisha yako, kuna vitu viwili. Kuna kusoma na kuna kukua karibu na watu ambao wako na maarifa, wise people, maarifa na hekima. Hivyo ndio vitu viwili ambavyo vinaweza vikaja kubadilisha maisha yako, aidha vikakubadilisha wewe katika kusoma. Na hapa binafsi yangu nimegundua Biblia ndo kitabu ambacho kina mambo mengi mazuri na yenye hekima. Biblia. Hivyo ukikuwa unasoma kitabu kwa maana ya Biblia, kuna asilimia nyingi sana ya kupata au kuvuna hekima. Hivyo hivyo kwa ndugu zangu Waislamu, wakisoma Qur'ani wanaweza wakavuna hekima kupitia Qur'ani na mambo mengi sana ya busara. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu gani? Wiki kadhaa zilizopita, kwa sababu mimi ni Mbembe, ni kabila langu ni la Kibembe, ambapo kabila la Kibembe ni watu ambao wanatoka Fizi, Kongo. Fizi, Kongo ndo kabila la Wabembe tunatoka, na tumetapakaa dunia nzima. Wengi wetu wengine wako Kigoma, Msumbiji, Malawi, Marekani, Canada. We are everywhere, tuko everywhere, tuko mahali pote pale duniani. Sasa kuna mzee wangu fulani, wazee wawili wangu wa busara, katika maongezi waliwahi kubadilisha akili yangu au mindset yangu kutokana na maneno yao ya hekima. Wazee wawili katika mazingira tofauti waliwahi kuniambia kwenye methali, proverbe, Mkibembe ndo tunasema alebe ya Kibembe inasema hivi: poe tekyo bunjwa meebetu o. Poe tekyo bunjwa meto beto. Okay? Kibembe hicho sio lugha ya kuizoea, ni hatari. Nikajaribu kuomba usaidizi wa huyo mzee anieleweshe hiyo alebe. Kutokana na muda wake kuwa mfupi, hakunifafanulia vizuri, lakini aligusa kwa uchache sana. Katika magrupe ya WhatsApp ya ndugu zangu wa Bembe nini, mzee mwingine tena akasema hilo jambo, poe tekyo bunjwa mmewetu. Nikamfuata inbox, nikachukua namba ya huyo mzee nikamfuata inbox. Mzee, ulipenda kumaanisha nini poe tekyo bunjwa mmewetu? Naye mzee kwa uelewa wake, kwa kuwa yeye ndo aliongea ile kauli, akanielewesha vizuri sana. Poe tekyo bunjwa mebeto. Hii ni alebe ya Mkibembe, ambapo kila lugha iko na alebe zake. Hata Kiswahili iko na alebe kwa maana ya methali, proverbe. Mkiingereza muko proverbe, Mukifaransa muko proverbe. Sasa hizi proverbe huwa zina apply kwenye maisha yetu, na kuna umuhimu mwingi sana wa kuanza kuzitumia kwenye maisha yetu ya kila siku. Baada ya mzee kunielewesha, nikakaa chini nikasema, wow, kumbe usipokuwa na maarifa au kukaa na watu sahihi, unaweza ukajikuta unapoteza muda mahali ulipo kutokana na kukosa maarifa na hekima. Nikakumbuka Afrika kipindi nilianza kuwa msomaji mzuri wa Biblia.
Hii ya kusema kumucha Mungu ndio mwanzo wa maarifa, sikuambiwaga na mtu yoyote tokea nizaliwe. Mwenyewe niligunduaga kwenye Biblia ya Methali, kupitia kitabu cha Methali. Kumucha Bwana ndio mwanzo wa maarifa. Katika kusomasoma nikaanza kujikuta maarifa yanaongezeka kichwani mwangu. Na kukaa na watu ambao wako na hekima na busara kukaendelea kunibadilisha akili yangu na mtazamo wangu kwenye maisha. Sasa hiyo kauli ya hao wazee, nikakuwa nikakaa chini, nikaanza kujiuliza, mimi ni nani? Mimi ni nani? Okay, mimi ni Amisi Hassani. Hiyo ni jina, lakini mimi ni nani? Nina nini ndani yangu? Niko wapi sasa hivi? Niko wapi? Na niko naenda wapi? Nikakuja kugundua, okay, mimi ni Amisi Hassan bin Tigo alubochona nikondalo MM Msisumoro wa kutunshwalala. Pia ndani yangu nimekuja kujikuta niko na kipaji cha uzungumzaji, niko na kipaji cha utangazaji, niko na kipaji cha kucreate content, niko na kipaji cha kuwa mshauri. Nikakuja kujiuliza kwa sasa hivi niko wapi? Niko wapi? Nikakuja kujiangalia hapa, niko Marekani. Niko Marekani, USA. Natokea wapi? Natokea Afrika, katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu iliyopo mkoa wa Kigoma katika wilaya ya Kasulu nchini Tanzania. Ndo kwenye nimetokea, lakini sasa hivi niko Marekani. Maandishi matatu, USA, United States of America. Je, hapa Marekani nimefika fikaje? Nimefika kwa bahati mbaya au kuna dhumuni la Mwenyezi Mungu, selo imani yangu, la Mwenyezi Mungu kunileta hapa? Nikakuja kugundua Mwenyezi Mungu hajanileta hapa nije kushangaa mataa, nije kushangaa magari ya kifahari, nije kushangaa topepe. Hapana. Kweli Mwenyezi Mungu alinileta huku kwa madhumuni, sio kuja huku tu kushangaa shangaa na kupoteza muda. Kwa sababu moja kati ya rasilimali kubwa ni muda. Nikakuja kujiuliza, ina maana kuanzia mwaka ambao nilifikaga hapa Marekani mpaka hivi nilikuwa ninafanya fanya nini katika maisha yangu ya kila siku? Kweli Mungu alinileta hapa kuzurura zurura tu, kufanya kazi kwenye kampuni na kurudia, kufanya kazi kila siku na kurudia? Hapana, nikasema no. Imani yangu sasa, Mungu akaniambia sijakuleta hapa kuzurura, nilikuleta hapa kwa madhumuni. Kila binadamu nilivyomuumba, nilimleta hapa kwa purpose, kwa madhumuni ya kitu fulani. Sasa wewe sijakuumba kwa sababu uishi katika kambi ya wakimbizi, nikutoe hapa nikulete Marekani for nothing. Hapana, una kazi ya kufanya wewe Tigo. Tigo, una kazi ya kufanya. Sijakuleta hapa kuzurura tu, kuangalia matesla, kuangazia makampuni wenzie nchi ya Marekani jinsi inavyoendelea. Na no, I brought you here in America for a purpose and for a reason. Na nashikilia ile poeme, nashikilia ile proverbe. Mkibembe tunasema alebe ya pohe tekyo bunjwa mme ebetoko, ambapo wazee wa hekima na busara walisema mara mbili kwangu, na nikafuatilia hili neno. Ndo napenda na wewe ufaidike kupitia alebe ya Kibembe na uanze kuifanyia kazi. Na pia endelea kufanya utafiti wa kujua tolebe na kuanza kuziishi tolebe, uanze kuziishi kuzile proverbe, kwa sababu hizo proverbe zina hekima ndani yake. Tafsiri ambayo hao wazee waliniambia na katika utafiti wangu, pohe tekyo bunjwa me ebeto ni nini? Uko Marekani sasa hivi, nchi ambayo ina nguvu duniani, inashikilia puissance ya dunia.
Kijeshi, kiuchumi, kichakula na kisiasa. What else do you want me to do for you? God ananiambia. Nikasema Mungu, tayari ushanileta Marekani. I just need wise. I just need wisdom. Mungu akaniambia, sasa wisdom unajua utaipata wapi? Sijui. Nikamuuliza, nikamwambia Mungu sijui kwenye nitapata wisdom, hekima. Akaniambia hekima utaipata kukaa na watu ambao wanakuzidi umri, ambao wana maarifa kukuzidi na kusoma vitabu. Utapata hekima kwa kusoma vitabu na kukaa na watu ambao wanakuzidi maarifa. Utavuna maarifa kupitia watu ambao wanakuzidi hekima na akili, na utapata maarifa kupitia kusoma vitabu. Ndio maana kwenye kumbukumbu yangu ya kusoma Biblia, na hii kitu inaongelewaga sana, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa yanapatikana wapi? Kwenye kusoma na kwenye kukaa na watu ambao wako na experience ya maisha, kukaa na watu ambao wako na experience ya muda mrefu kwenye kitu au kazi ambayo unapenda uifanye, au ambao wanaifanya. Sasa basi tushikilie hapo hapo kwenye poe teikyo gunjwa ebeto. Ebeto oku, ebeto ni kushtuka, kugeuka nyuma, ndo ku ebeto. Sasa poe ni ndege au ni kidudu ambacho ukienda kukishika haupashwi kwenda na fujo au na vurugu. Kipindi kuna ukimya, ukimya ndo unaweza ukaishika hiyo poe, hakuna kelele nyingi. You got my point? Sasa basi ukienda kwenye mawindo, hiyo poe haupaswi kuishika kwa kelele, kwa fujo. Eti hivi itakukimbia, itakuponyoka. Naenda kukuelewesha proverbe hii inamaanisha nini. Sasa uko hapa Marekani ambapo wanasema it is a land of opportunities. Ni udongo ambao unajaa fursa. Ingawa fursa pia ziko Fizi, ziko Kongo, ziko Afrika, ziko Tanzania, Kenya, ziko Afrika fursa pia. Lakini huku kuna kafursa ambako kanaonekana hivi, kazi zipo, usalama upo. Kwa hiyo kunako kuna fursa, lakini mimi na imani yangu mimi, fursa nyingi ziko Afrika. Tukitengeneza Afrika yetu sawa, tukipata watu wenye maono kama Magufuli, watu wenye maono kama Patrice Emery Lumumba, watu wenye maono kama Mohamed Gaddafi na wengine na wengine na wengine wa Sankara, Afrika yetu miaka ijayo itakuwa bomba. Kwa hiyo tushikilie hivyo kwa sasa hivi, America is a land of opportunities. Okay, na ni kweli. Huku nilikuja kupata maarifa mengi sana kupitia vitabu, kupitia YouTube channel, kupitia ma website ya Google nini, kupitia huku unaweza unamuona Bill Gates hivi anasema kitu. Wewe tulikuwa tunasikia Bill Gates, Bill Gates, lakini kupitia mitandao ya kijamii na internet unamuona Bill Gates anasema kitu fulani, unamsikiliza anaongea kwenye interview. Kwa hiyo huku ni kujizolea zolea maarifa kupitia watu mbalimbali duniani. Nashikilia hapo hapo kwenye point ikiwa bunjo mvitu. Maana ya hii proverb ni nini? Endapo unafika mahali na hiyo mahali unaona kuna fursa, hiyo fursa itumie ipasavyo. Hiyo fursa itumie ipasavyo. Kama kuna fursa ya kugundua kipaji chako na kukitumia vizuri, fanya hivyo, bado ni mapema, bado haujaanza kuharibikiwa, bado haujaanza kupoteza muda. Kama ni kupata pesa, pata pesa mapema na anza kufanya uwekezaji. Anza kununua mashamba, bado ni mapema. Anza kupata hela, anza kupata maarifa, bado ni mapema, hujaharibikiwa. Kuharibikiwa ni nini? Matiketi. Kuharibikiwa ni nini? Mapombe. Kuharibikiwa ni nini? Kupoteza pesa, kupoteza hela, kupoteza muda.
Hiyo ni kuharibikiwa. Kujiingiza katika masuala ya madawa ya kulevya, huko unaanza kuharibikiwa. Sasa kabla hujaanza kuharibikiwa na maisha yako, kabla hujaanza kunywa pombe alafu unaendesha gari, haujakuwa na matiketi, haujakuwa na trouble. Kuna kaka yangu fulani anaitwa Pasi, nitamtaja, wa Kansas City, Missouri, namheshimu sana. Jana katika maongezi yangu mie naye aliniambia hivi, stay out of troubles. Hicho ndo aliniambia, stay out of troubles, that's it. Wow. Yaani nikae mbali na mavurugo vurugo, nikae mbali na vitu vibaya ambavyo vinaweza vikanitoa kwenye reli yangu ya maisha. Na wewe pia, stay out of trouble. It's easy. Stay out of trouble. Stay out of trouble. That's it. Toka. Kaa mbali na mambo ya vurugo vurugo. Kaa mbali na mambo ambayo yanaweza kukurudisha nyuma katika maisha. Video yangu ya leo inapenda kukukumbusha popote ulipo, uko Misisi ambapo kuna madini, uko South Africa ambako kuna madini, uko Tanzania ambako kuna madini, ambako kuna fursa, uko sehemu yoyote duniani, ukiona fursa itumie kwa haraka kabla hujaharibikiwa. Anza kununua ardhi sasa hivi popote ulipo, jikaze ununue udongo kwenye siri yenye unatoka kwako kwa asili. Nunua udongo, nunua maparsele, nunua mashamba, nunua mashamba Marekani, nunua kiwanja Marekani, nunua nyumba Marekani, nunua manyumba. Pata pesa, itumie kwa akili, nunua manyumba, nunua maardhi, tengeneza business, kuwa mjasiriamali, utafanikiwa na utakuja kunishukuru kesho na kesho kutwa. Acha kupoteza muda. Stop spending money for no sense. Stop doing that, please. I beg you. Kamata pesa yako iweke kwenye misingi ya budget. Pata pesa, lipia mabill, nunua gas, saidia, weka 10% kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Zingine pesa weka akiba, ndo nilisema weka akiba kwa sababu ya emergency. Zingine pesa invest Africa right now. Peleka zingine pesa Afrika, peleka zingine pesa hapa Marekani kwenye business yenye unaiamini. Acha kupoteza muda, stop wasting time. No more wasting time. Right now. Ukikuwa na $50, una makuku Afrika, una mabata Afrika. Ukikuwa na $10, una mabata Afrika, una makuku Afrika. Piga clôture, anza kufuga makuku, anza kufuga mifugo yote. Hauna 50 wewe, uko na more than 1000 and 5000. Ziko zinafanya kazi gani? Acha ku waste time, acha kupoteza muda. Jenga ferme ya nguruwe leo, jenga ferme ya mbuzi leo, jenga ferme ya ng'ombe leo. Lima mashamba leo. Do not wasting time. No more wasting time. Time is money. Time is money. Ndio gisi Waingereza wanakuambia. Stop wasting time. No more. Hakuna kupoteza muda. Anza kufanya uwekezaji leo. Usidharau hicho kipato ambacho unakipata sasa hivi. Uko Marekani, wewe ambao uko Marekani ambapo kunasemewa kuna fursa. Stop, acha kupoteza tena muda. Anza kuwekeza leo. Anza kununua mapikipiki leo. Anza kulima mashamba leo. Fungua duka leo. Leo, leo, leo. Anza na kile ambacho ulicho nacho pale ulipo na jinsi utakavyoweza. Acha kupoteza muda. Uko na kipaji, anza right now. Kuwa na ujasiri wa kuanza, kuwa na ujasiri wa kuendelea, kuwa na ujasiri wa kusurvive kwenye engo zote za kukata tamaa. Jina langu ni Amisi Hassani bin Tygo. Alo bocho na nyekyondalo MM Msisensumaro kote nshwalala. Niko hapa Des Moines, Iowa, Marekani. Kama ndio mara yako ya kwanza, kama ndio mara yako ya kwanza, please subscribe, share, like na comment. Na kama hii sio mara yako ya kwanza kuingia kwenye YouTube channel, tafadhali subscribe, share huu ujumbe, like na kucomment.
Ata obe poto i betwi bilombochi. Ata obe poto i betwi bilombochi. Ata obe poto i betwi bilombochi. Bolema bwabo ibabo ibasonu babo tomulama nabo tomogejona ibabo babo bamomona sawa ine sho ibabya bene bolema bwabo iwa. Bye. Subscribe, share, like na comment.